Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, kama kawaida yetu na ada yetu, tupo kwa ajili ya kukupa elimu, sio kukukela, kukupa elimu. Kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura ya pili aya ya pili, hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wale wanaomcha Mungu. Kwa wale wacha Mungu wote, Qur'ani lazima ituongoze. Wanaoamini yanayoonekana yasiyoonekana, maadamu yamesemwa na Mungu na mtume wake. Sasa sisi tunaamini. Kwa hiyo tunaposema maneno mazuri, ina maana ni maneno ya Mungu na mtume. Leo tuna maji yetu haya kama tunavyoendelea. Mamia ya watu wamekuwa wakimiminika hapa Tanga na nje ya nchi. Tumekuwa tukipokea simu nyingi sana Ulaya, Uarabuni, Marekani na Ujerumani mpaka Ufaransa, na tumekuwa tukituma kwa DHL. Hivi sasa hivi toka asubuhi nimekuwa nikizunguka na watumia watu wa mikoani Dodoma, Arusha, Mwanza, Kigoma, Bukoba, tumekuwa tunawatumia kila siku. Sasa kwa bahati nzuri tutaanza na mada hii ya kwanza na kipindi cha leo. Hapa ninaye Alhabibi Sheikh Mbogo ambaye ni dai, lakini leo tutazungumzia, hebu tuangalie kwa makini na usikilize kwa makini. Ninaye msimulizi wangu ambaye yeye ndio atakayekuwa mwenye mada kuu kwa siku ya leo, atatueleza. Kwanza la kwanza tutazungumzia dalili za mtu mwenye shetani. Jambo la pili nitamuuliza, hivi shetani anaweza kumuingia mwanadamu? Jambo la tatu tutajadili kuhusu maji kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, yanaweza kuwa ni tiba. Jambo la tatu, tiba na ushirikina. Mambo mengi tutajaribu kuzungumza. Kwa usikae mbali na simu yako. Weka vizuri YouTube yako, kamata vizuri simu yako, weka bando ya kutosha ili upate faida ni kubwa sana. Sheikh Mbogo, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hali yako bwana?
Sheikh salama, walimwengu wanataka kujua wewe kama Muislamu, kama shekhe, kama mhubiri, swali la kwanza nataka nijue na mimi nipate faida kutoka kwako.
Naam. Naam.
Shetani anaweza kumuingia mwanadamu na akaleta madhara?
Shetani anamwingia mwanadamu na analeta madhara kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba, wakati anataka kumuumba Adam, aliwaambia malaika kwamba anataka kumweka kiumbe awe khalifa katika ardhi. Na baada ya kumuumba, nafupisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha malaika wamsujudie Adam kwa kumtukuza kwa elimu ambayo Mwenyezi Mungu alimpa, kwa maana alifundishwa majina ya vitu ambao malaika waliambiwa wataje, walishindwa, Adamu akawatajia. Sasa baada ya kusujudu ikaonekana kwamba Ibilisi yeye alikataa. Lakini Mwenyezi Mungu akamuuliza, kwa nini umekataa kumsujudia kiumbe niliyemuumba kwa mikono yangu? Ibilisi akasema, siwezi kumsujudia Adam kiumbe dhaifu uliyemuumba kwa udongo na hali ya kuwa mimi umeniumba kwa moto.
Anyway, hebu usiende huko, ni mbali sana.
Na
Yaani tunataka kujua, je, shetani anaweza kumuingia mwanadamu na akamdhuru?
sasa hapo ninakuja kwa maana kwamba shetani akaanza kujenga uadui kwa baada ya kuona kiumbe mwanadamu ama Adam na watoto wake Adam kwamba Mungu amewapa utukufu kwamba wamewekwa kuwa makhalifa. Sasa ile wivu ule, kwa hiyo ndio akautengeneza uadui pale baada ya laana aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Alimwahidi Mwenyezi Mungu maneno haya, a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qala fabima aghwaytan la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Ibilisi anamwahidi Mwenyezi Mungu, kwa kuwa umenihukumia upotofu mimi Ibilisi, nitawakalia hao wanadamu ili niwapotoe, niwapoteze, niwafanyie uharibifu, niwakalie mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao na kushotoni kwao, utawakuta miongoni mwao wenye kukushukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo hii ni sababu alishajenga uadui, na ndio maana ni tayari, yuko tayari kumuingia mwanadamu, kumwathiri, kumgeuza akili, asimwabudu Mwenyezi Mungu, asimwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wengi wamesibiwa na mashaitani kwa sababu ya uadui wa shaitani huyu Ibilisi.
Na je, kila aliyesoma Qur'ani anaweza kawa tabibu na akamtoa jini na akatoa uchawi?
Hapana, si kila mtu aliyesoma Qur'ani kwamba, kwa sababu tiba ni fani maalum. Na ndio maana si kwamba kila Mwarabu anaijua Qur'ani, japo yeye anajua Kiarabu. Kwa hiyo Qur'ani ili watu waijue lazima wasome pia.
Okay, vizuri sana.
Kwa hiyo si kila aliyesoma Qur'ani anajua tiba, hapana. Ila labda awe amesomea hiyo fani ya tiba. Na ndio maana wanakuja hata baadhi ya mashehe wanakuja wanafanyiwa dua.
Na je, mtu anaweza kafanya tiba bila kuwa kuijua Qur'an?
Na
Tiba ya bila ushirikina.
kuna tiba ambayo Mwanadamu anaweza akaifanya ambayo kinyume na tiba hii ya kisuna, kwa sababu kuna wapo wazee wetu wanajua miti kwamba mtu akishikwa na chango anatakiwa achimbiwe mti gani.
Mm.
Wapo wanaojua hiyo, ambao hii haina mahusiano na tiba ya kisuna, japo si haramu kutumia mti au kufanya hivi, unaona. Kwa hiyo wapo ambao wanatibia kwa zile tiba za kijadi ambazo hazina ushirikina ndani yake. Nazungumzia zile ambazo hazina ushirikina, kwamba mtu anamwambia bwana, ukichukua mwarobaini kama una malaria makali, ukiuchemsha mkali ule ukiinywa malaria yanatoka.
Mm.
Kwa hiyo hizi ni tiba ambazo
Ukichoma mti huu jini anakimbia
kuna baadhi mfano hata katika, watu kuna mafusho ambao watu wanayatumia kwamba ukichoma hivi labda sheitani ile harufu, mfano kama vile vitunguu saumu, sheitani havipendi.
miti. Mm.
Lakini pia zipo tiba zetu sisi za kisuna ambazo zina ushahidi, bi maana zinarejea katika mafundisho ya dini, mfano kama vile mafuta ya zaituni, ni vitu ambavyo vimetajwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo hizi ndio tiba sasa za kisheria na dawa za kisheria ambazo zimetajwa moja kwa moja, aidha Mtume azitaje swalla salama au Qur'an imetaja.
Vizuri. Na je, mimi kama na jini, yule kama na jini, atajuaje kama ana shetani anayemletea madhara ndani ya mwili wake?
Naam.
Hem, tueleze dalili za haraka haraka, hasa ikiwemo jini mahaba, jini subiani, jini mayit, jini makabul, jini kifafa.
Naam. Naam. Naam.
Majini wako ni wengi, nafikiri unajua.
Naam.
Hebu tueleze sasa, atajuaje kwamba mimi kwa kweli kwa hali hii nimeathiriwa na shetani? Wacha nenda kwa shetani.
Dalili zipo nyingi sana, ila nitataja dalili chache. Mfano, kwa mtu ambaye ana sheitani mahaba, huwa ndoto zake mara nyingi anaota mapenzi. Kama ni mwanamke anaweza akaota ameolewa, anaweza akaota ndoto anaingiliwa na mume, hata inawezekana hana mume lakini akaota anafanya harusi anaolewa. Hizi ni dalili mojawapo. Lakini pia dalili nyingine, kuota mjamzito, kuota ananyonyesha. Hizi ni dalili ambazo zinaonyesha waziwazi moja kwa moja kwamba mtu amesibiwa na sheitani wa mahaba. Lakini pia kuna majini, mfano kama jini maiti, ni mtu ambaye inawezekana akiona misiba mtu anapandisha, anaanguka, anazimia, anapoteza fahamu. Huyo unajua ana jini maiti. Kwa hiyo akiona labda misiba, ndio maana kuna mwingine hata kwenye msiba hali akila tu tatizo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya dalili. Lakini pia kuna majini wengine ambao dalili zao akishaingia mwilini, hata kama jini hajajulikana jini gani, lakini utakuta mtu dalili zake kichwa kinamuuma mara kwa mara, ambacho hata akinywa dawa hakisikii dawa, na kinauma tofauti tofauti. Anaweza kauma upande huu, kikauma upande huu, kikauma hapa katikati, kikauma juu, kinauma upande upande. Au mtu akajikuta upande huu mmoja huu anahisi kama ganzi upande mmoja. Hii ni dalili, hiyo ni sheitani ambaye wa kichawi. Kwa anapomuingia mwanadamu huwa kuna vitu, kwa sababu kwa mujibu wa hadithi Mtume SAW anaeleza kwamba sheitani, jini sheitani huwa anaingia, anapita katika mishipa ya damu. Kwa hiyo mwanadamu unaweza ukakaa ukajihisi kama kusisimka hivi, basi jua hapo sheitani yule ndio anakuingia, huwa anapenya katika mishipa ya damu, anaingia katika mwili wako.
Na hii kupata mikosi ya kila wakati naona inatokana shetani au uchawi,
Mikosi kama nuksi kuna mambo mengi ambayo yanatokana yanasababisha nuksi. Kwanza kuna husuda za watu. Mtu anaweza akakusifia kitu, hata biashara, ese biashara nzuri hii, bila kutaja neno mashallah, maana yake biashara tayari ameshaitia nuksi na mikosi, kwa sababu kile kijicho tu, kwa sababu anasifia kitu wakati moyoni mwake mwenyewe ana mfundo. Kwa hiyo kuna nuksi zinatokana pia na husuda za watu ambazo pia zinahitaji dawa pia za kisuna, pia zinahitaji na dua vile vile. Lakini pia kuna nuksi ambazo zinatokana pia hata kwa kupishana na watu tu. Mpishana mwanaume na mwanamke, huenda wametoka kufanya matendo mabaya ya kumwasi Mwenyezi Mungu, ukipitana nao, ukikutana nao katikati, ukipita unaweza ukagoga zile nuksi zao. Lakini pia zipo nuksi za kukusudiwa na mashaitani ili akuharibie mambo yako. Mfano kama mahaba ndio huwa ana kawaida ya kuwatia watu nuksi ili usifanikiwe, na ndio maana anaweza kumsababisha hata mwanamke aliolewa mume aone mwanamke mbaya, unaona, anamharibu sura, au mwanaume amuone mwanamke amuone mume wake mbaya, au mwanaume amuone mke wake mbaya.
au mwanaume aone.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Na je, uchawi unaweza kukimbia?
Naam.
Mfano mimi wewe unaniloga, sina maana wewe ni mchawi, nikaamua kwenda Marekani, naweza nikakimbia uchawi?
Naam. Uchawi
Au nakabiliwa kwa dua na visomo na tiba ambazo ni halali?
yani unakusudia kwamba mtu akiwa amekimbia eneo, si ndio?
Mimi nimkimbie mchawi niende Marekani, ni kweli inawezekana?
Aha. Kawaida ni kwamba huwa wachawi wana tabia kumweka mtu alama.
Hapo ndo napataka.
Wakishakupiga alama zile, aidha wamekupiga chanjo, wakishakupiga ile chanjo, maana yake wewe utakapoenda ukihama mji ukienda mji mwingine, tatizo linakuwa ni vile vile.
Mm. Mm.
Wachawi wa pale watakuona, mashaitani wa kijini wa pale watakuona, wanajua huyu ni mteja wetu. Kwa hiyo unaweza, ndio maana nakwambia mchawi hakimbiwi. Yaani vizuri kukabiliana naye kwa dua na tiba za kisheria.
Na tiba za kisheria. Nimekuwa napata simu nyingi kutoka Ulaya na Marekani na Warabuni.
Naam. Naam.
Sasa tulikuja Afrika, mwingine anasema nimepata matatizo Afrika, akafikiri labda kwenda kule ndo amejinusuru.
Naam.
Kwa hiyo inaonekana kwamba kwenda Ulaya sio kukimbia uchawi wala mchana, kule wako vile vile.
Sio kukimbia uchawi. Yaani ndio maana mtu anaweza akamkimbia polisi. Akakimbia akamkimbia polisi akaenda akajificha, lakini sio uchawi. Kwa sababu uchawi ile ni nguvu za giza. Na machawi huwa wanashirikiana na mashaitani wa kijini. Kwa hiyo popote jini ana uwezo wa kukuona. Kwa maana maumbile yao na sisi, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anaeleza kwamba wao wanatuona sisi na makabila yao, bali sisi hatuwaoni. Kwa hiyo sasa wewe unaweza ukajificha kwa binadamu tu, lakini huyu mchawi anatumia mashaitani wa kijini. Kwa hiyo huyu mchawi wa kibinadamu anaweza asikuone kwa macho yake kawaida, lakini kwa sababu anawatumia mashaitani wanakuona.
Vizuri ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, endelea kusikiza kwa makini.
Naam.
Ni darasa kubwa sana lenye mafundisho makubwa ambayo inasababisha watu wanapata dhiki na maradhi mbalimbali. Tunaye Sheikh Mbogo ambaye anatoa ukweli. Huyu ni tabibu, ni mtaalamu, tuko naye hapa Tanga, tunashirikiana katika mihadhara na katika tiba hizi za kisuna. Kwa tuko naye, na ndio sababu kila wakati tunampa vipindi hivi ili aweze kutoa elimu kwa watu wote. Je, Bwana Mbogo, unapofanya tiba zako au tunapofanya tiba zetu, kumtibu Mkristo kwa tiba hizi inathibiti au ni haifai?
Naam. Inathibiti kwa sababu maradhi hayachagui. Na ndio maana hata sisi watu wakiugua wanaenda mahospitali ya Wakristo, tiba haizuiwi pale. Kwa hiyo tiba kumtibia sio kuwa Muislamu si tatizo.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukamtibia na Mwenyezi Mungu anamjalia na anapona bila, na atabaki kwenye imani yake, ila isipokuwa tu kama yeye mwenyewe atatamani kwamba Uislamu sasa aingie katika Uislamu, kwa sababu haturuhusi kumlazimisha mtu kuingia katika imani yake. La ikraha fi din, kwamba hakuna kulazimishana katika dini, isipokuwa mtu mwenyewe anaweza akavutika ikiwa kama ni sehemu ya dawa. Maana yake inawezekana akaenda makanisani, kahubiriwa, kakemewa mapepo, lakini hali yake ikawa mbaya, lakini akaja kwa Sheikh Mwaipopo akapewa maji, akapewa mafuta yale ya zaituni, akajitibia akapona, au akafanywa ruqya akapona. Naam.
Okay, Bwana Mbogo, kuna uwezekano wa kumtoa mtu jini kwa kutumia maji haya na mafuta?
Naam.
Hem, tupatie ndugu yangu mwandishi, maji haya kwenye huo mfuko huu. Je, tupe chupa moja. Inawezekana
Naam.
mgonjwa aliyoko Ulaya au aliyoko Mwanza au Arusha ukamtibu kwa kumtumia mafuta haya na maji haya? Inawezekana na imethibiti kisuna kwa Qur'an.
Uwezekano huo upo, uwezekano huo upo. Ukiacha kwamba maji haya tu ambayo yamemtibu Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, lakini pia kuna aya ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anasema anasema na Mwenyezi Mungu amejalia kwa maji, yani maji kama sehemu ya uhai.
Naam. Kupatikana uhai.
Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwamba amejalia kutokana na maji kila kitu kuwa hai. Kwa hiyo uhai sehemu kubwa unatokana na maji. Kwa hiyo ukiacha tu maji haya ambayo yamemtibu Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, pia maji Mwenyezi Mungu amesema ni sehemu ya uhai. Na hata mwanadamu anaweza akapungukiwa na damu ikaongezwa, lakini maji yakiisha mtu anakufa. Kwa hiyo pia haya maji, kwa sababu pia kuna visomo vimepita humu katika haya mafuta, ni tiba. Kwa hiyo hata mtu akiwa mbali, maana yake tu yeye atumie kwa kutumaini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hizi dawa hizi ni sababu. Kwa hiyo anayeponyesha hapa ni Mwenyezi Mungu kupitia hizi dawa. Kwa hiyo ni sababu hizi dawa. Kwa hiyo mtu hata akiwa Ulaya ana uwezo wa kupona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakapokuwa umemwelekeza masharti kwamba mafuta atumieje na maji haya atumie vipi, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kupona bila mashaka namna yote.
Jamani, kupona ni kadari ya Mungu, ema bwana, sio lazima.
Naam.
Kupona ni kadari ya Mungu, lakini kutumia dawa au tiba ni jambo la lazima.
Naam.
Na kama unaumwa utaka kutumia tiba, ukifa utakwenda kuwajibika kwa Mungu, kwa sababu aliyeleta maradhi ndio aliyempa uwezo wa kukutibu huyu.
Naam. Naam.
Huyo huyo mmoja aliyekupa maradhi ndio kampa uwezo wa kukutibu huyu. Kwa hiyo kama umeugua hutaki kujitibu na kufuata taratibu za tiba, ukifa utakwenda kuwajibika, kwa sababu wewe umeidhulumu nafsi yako.
Naam. Umeidhulumu nafsi yako.
Sheikh Mbogo,
Naam.
maji haya yamekuwa ni gumzo hapa Tanga.
Naam, naam.
Unawaambia nini watu walioko nje kwa maradhi walionayo, kwamba Mwenyezi Mungu ameeleza nini katika Qur'ani katika sura 38 kuzungumzia haya maji?
Naam. Naam.
Hebu labda waeleze wajue. Inawezekana ni maelezo tu tunasema kufikirika. Iko aya yote Mungu aliyozungumzia haya maji?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zipo aya zilizotaja haya maji kama aya mbili.
Ambao kisa cha mtu mmoja huyo huyo. Ukisenda katika sura al-Anbiya aya ya 83, Mwenyezi Mungu amemuelezea Nabii Ayubu kwamba wa Ayuba idhinada rabbahu anni masani dhurru wa anta arhamur rahimin. Wakati Ayubu ameshikwa na maradhi, akamwambia Mwenyezi Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu sheitani amenifanyia maradhi katika mwili wangu, naomba uniondoshee.
Ayubu yo.
Kwa hiyo kwa sababu katika mitihani aliyopewa, maana yake kwanza mali zile ziliondoka, nini kila kitu, majumba, baadaye na maradhi, ikawa mwili wake umedhoofika kabisa, ukawa mwili unatoka funza. Kilichobakia pale ilikuwa ni ulimi na macho. Macho yalikuwa anaona na ulimi unaweza kumtamka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo Ayubu alikuwa na subira. Lakini kingine pia katika surati Swadi hiyo ambayo umeitaja katika aya 41, Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba namtaje Ayubu ndani ya kitabu hiki aliposema kumwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, hakika sheitani amenipa udhia na adhabu. Naona. Kwa hiyo wakati anamwambia haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Kwa hiyo hapo siku katika uli inaonekana kwamba udhia na shida ile kwa Ayubu ulikuwa umetokana na shetani, na Mungu aliacha ili ampe mtihani ampime.
naam, umetokana na sheitani, mtihani,
Kwa hata sisi shetani anaweza akatutesa, Mungu akaacha tu ili atupime kwamba tutakwenda kwenye shiriki.
kwamba utaenda kwenye shirki, kwa sababu maradhi haya pia ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Ila hasa tofauti ya wale manabii na sisi, huwa Mwenyezi Mungu manabii anawapa mitihani mikubwa zaidi tofauti na si watu wa kawaida, kwa sababu ni imani. Kwa hiyo na ndio maana huwa tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa dua kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe mitihani ambayo tunaimudu, sababu mtihani mwingine unaweza kusababisha ukakufuru. Na ndio maana wapo watu tiba hizi ambazo wanaenda wanahubiriwa na walokole wanaamua kulitadi kwa sababu tu ni mtihani umempata, anaingia kwenye kufuru. Kwa hiyo ni kwamba ni kweli kwamba kwa mujibu wa Qur'ani Mwenyezi Mungu ameeleza wakati Ayubu anaambiwa atikise mguu yake kufanyia haraka ili yatatoka maji pale, yatakapotoka maji, maji haya yatumie kuyanywa na kuoga, na ikawa sababu ya maji haya kumtibu Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo Qur'ani imeeleza, aya zipo. Naam.
Ndugu yangu mtazamaji, Shekhe anatoa uthibitisho na kuendelea kueleza maji haya kwamba ni maji mjarabu sana, na ameeleza dalili ya watu wanaosumbuliwa na maradhi ya kishirikina ikiwemo kupata mikosi, kufukuzwa kazini, kutokudumu katika kazi, kusikia vitu vinatembea mwilini, maumivu makali ya kichwa, kuota ndoto za kutisha, kuota unaingiliwa au unaingilia, kuhisi kifua kinajaa sana, kusikia kama kuna vitu vinatembea ndani ya mwili, kusikia umesemeshwa, kutafuta mchumba na kukataliwa, au wewe kuachwa na mumeo au na mkeo bila sababu yoyote, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu yoyote, na kuwa na mikosi hata kama umesoma unapeleka vyeti ofisini. Jamani, ushahidi, mimi taaluma yangu ni journalism, hii hapa degree, hii hapa certificate, hii hapa diploma, lakini anakuambia ondoka. Anakuja mtu mwenye uwezo mdogo anachukuliwa kazini, au kufanya kazi kuliko kiwango ili bosi akuthamini, lakini bosi kila wakati anakutukana wewe, wafanyakazi wenzako wewe hawakupendi. Haya yote, hizi zote mimi nafikiri kama alivyosema ndugu yangu Mbogo, ni sababu zinazotokana na ushirikina. Usitoke kwenye chaneli yako, subscribe, comment, share ili uendelee kupata vipindi vizuri sana sana vya kuzungumzia maradhi ya jini na shetani. Sheikh Mbogo, kipindi cha dini, naomba tufanyie dua angalau ya dakika moja tu ili Waislamu waburudike, kwa sababu dua ndio silaha ya muumini.
Naam. Naam.
Na wewe kazi yako ni dua, ndio iliyokuleta hapa Tanga tuweze kushirikiana, kwa sababu dua hii utakayoiomba iwafikie Waislamu wengi wa duniani kote, kwa sababu wengi wameniomba.
Naam.
Kuna mama mmoja huko Kongo ameomba tumfanyie dua inshallah. Yeye anasema ana pressure, ana sukari, ana vidonda vya tumbo. Subhanallah, Mungu amfanyie wepesi. Na vile vile kuna watu wako Ulaya wamesema wana pesa, lakini watu wana maradhi, sukari, hali chakula kinachotakiwa.
Naam.
Kuna watu wana mapresha, kuna watu wanashindwa kuwa na utulivu na wake zao, kuna watu wanashindwa kufanya kazi zao. Kabla tujatumia maji haya, basi tuwaombee angalau dua ili wapate utulivu, na dua hii iwe ni sadaka kwa Waislamu wote duniani na hata wasiokuwa Waislamu.
Naam.
Mungu aondolee maradhi, kwa sababu maradhi hatuwezi kumwombea binadamu yamfike. Tunachoomba Mungu atuepushie maradhi mazito mazito, makansa, mataifodi, sukari, mapresha, na sisi wenyewe tunaosema Mungu atuepushie, atupe maradhi tunaweza tukayamudu inshallah, na tujalie tuwatii wazazi wetu wawili, na hasa watoto wa Ulaya, muheshimu wazazi na muwasikilize wazazi.
Naam. Naam.
Hakuna mwema kwa mtoto wake ila ni mzazi.
Naam.
Basi tufanyie dua alafu tutakwenda kipindi cha pili inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amina.
Allahumma rabban nas adhhibil ba's washfi shafi.
Amina.
La shifa illa shifauka ya rabbi shifa shifaan la yughadiru saqama.
Amina.
Allahumma rabban nas adhhibil ba's washfi shafi.
Amina.
La shifa illa shifauka ya rabbi shifa shifaan la yughadiru saqama.
Amina ya Rabbi.
Allahumma rabban nas adhhibil ba's washfi shafi.
Amina.
La shifa illa shifauka ya rabbi shifa shifaan la yughadiru saqama.
Amina.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin.
Amin.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin.
Amina.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin.
Amina.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin.
Amin.
Wa kafa billahi waliya kafa billahi nasira. Wa kafa billahi hasiba wa kafa billahi wakila.
Amin.
Wa kafa bi rabbika hadiya wa nasira. Wa kafa bi rabbika dhunubi ibadi khabiran basira. Wa kafa Allahu almu'minin alaqtakum Allahu aziza.
Amin.
Allahumma rabbas samawati sab'a wa rabbal arshil azim wa rabbana wa rabbuka shafal qul hab wan nawa wa munzil tawrat wal injil wal Quran.
Amin. Amin. Amin.
Na'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidh bi nasiyatihi.
Amin.
Anta al-awwal falaysa qablaka shay.
Amin.
Anta al-akhir falaysa ba'daka shay.
Amin.
Anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada.
Amin. Amin.
Allahumma rabbana atina minka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada.
Amin. Amin.
Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada.
Amin. Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka bifadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka bifadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka bifadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta.
Amin. Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillah.
Walhamdulillah.
Ndugu yangu, kabla hujatoka, kama alivyoomba dua Sheikh Mbogo, mafuta haya ni kupaka tu kila siku. Unapotumia mafuta usitumie mafuta mengine. Dalili ya kuona kama kweli ulikuwa na tatizo mwilini mwako, utasikia mwili wako unachoka sana, lakini endelea kupaka asubuhi na jioni. Na haya maji unafungua, unaweka kwenye glass kama hii pap, hata half glass unakunywa. Na dozi yake nzuri, wataalamu wenyewe wa maji wanatuambia ili uweze kuyatumia ni chupa kuanzia 5. 5 bottle.
Bottle.
Yeah.
For one man.
Oh, for one man.
Yes.
Okay. Unaona, huu ndio utaratibu shekhe anatupa. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Popote ulipo tutakutumia. Popote ulipo. Tena usianze kuuliza niko huko yatafika. Popote ulipo, madamu unaumwa, wewe tuambie mimi niko sehemu fulani, nitumieni. Inshallah tunakutumia. Na kuwa na amani, wala usihofu. La takhafu, usiwe na hofu. Mungu yuko. Inshallah, bye bye. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.